Raha vibaya mno, yani najisikia raha mpaka kupitiliza kwenye uraha wake. Yani ni raha sana kumnyoa Singida kwa sababu sisi tunajua ni kwa namna gani Singida huwa anaumia tukimfunga. Kwa hiyo tunapenda kumwona mtu anateseka. Singida ndio timu ambayo tumeifunga sana msimu huu. Ndani ya msimu huu mmoja tumeshamfunga Singida mara tatu. Na kwa nini tunamfunga sana Singida? Tunamfunga Singida ili kumkumbusha status yake. Kuna wakati Singida anajisahau sana, anaanza kutuvimbia vimbia hata kabla ya mechi Watu wake walianza kutambia tambia, mwalimu wao alikuja akasema mjikaze kweli leo yani kwa mjikaze leo.
Aliwaambieni kabisa
Sasa tukasema hawa wanataka kutuzoea vibaya, na sisi Singida tunamfunga ili kumkumbusha yeye ni nani dhidi ya Simba. Singida ni katimu kachanga mno, ni katimu kajuzi, yani ingekuwa ni olevo, Singida yuko form 2 kwa sababu ana miaka miwili tangu ameanzishwa, yani bado ni timu ndogo mno, lakini ina wachezaji quality sana, na hicho ndicho ambacho kinawafanya Singida kuwa timu kubwa ndani ya muda mfupi, kwa sababu ina wachezaji ambao ni Champions League material, ina wachezaji ambao ni CAF Confederation material, ina wachezaji ambao wameshachukua ubingwa katika nchi mbalimbali, ina wachezaji very matured, na ndio maana mechi dhidi ya wao daima inakuanga ngumu kweli kweli. Lakini yote kwa yote, kurukaruka kwa bisi ndio kuiva kwake. Tumemgonga goli mbili safi kabisa. Tulimfunga Tanga Jakoma, tukamfata kwao tukamfunga Jakoma. Amekuja Zanzibar tumempelekea moto, nadhani atakuwa amekoma hivi sasa. Tunamsubiri kwenye ligi kuu ya NBC msimu ujao. Na hiki ndicho ambacho tunapaswa kufanya sisi kama Simba Sports Club, kumfunga kila mtu anayekutana na sisi ili kuwakumbusha watu kwamba we are Simba Sports Club. Tumemfunga, lakini ukiachilia mbali hivyo, leo tumeonyesha mchezo mzuri sana. Yaani leo ndio siku ambayo mashabiki wa Simba wameondoka uwanjani wana raha vibaya, au nadanganya watu wangu? Wameondoka uwanjani wana furaha kweli kweli, wameondoka uwanjani yani nafsi zao zimetakasika, na imekuwa ni mechi bora. Mechi dhidi ya JKU ilikuwa ni mechi bora ya Mapinduzi, lakini mechi dhidi ya Singida Fountain Gate imekuwa mechi bora zaidi ya Mapinduzi, na hiki ndicho ambacho tumewaletea Wazanzibari, tumewaletea burudani. Kila siku ya Mungu wataendelea kuenjoy, wataendelea kufurahia, na sisi kwenye kila mechi tunaweka full majeshi kwa sababu hatutaki kuchekana kima. Lakini kama haitoshi, tunatumia haya mashindano kwa ajili ya kuwarejesha nyota wetu katika ubora wao. Leo mmemuona Jose Luis Miquissone Konde Boy alivyoingia kipindi cha pili. Kwanza Simba ikabadilika, lakini ikafunga bonge moja la goli, ikapiga mchi wa hatari, na hilo ndio goli bora la mashindano mpaka hivi sasa. Kuna haja ya kujadili tena? Hakuna haja. Napenda mnavyonisupport. Kwa hiyo Jose Luis Miquissone leo tumecheza mechi bora na Miquissone amefunga goli bora, lakini mechi ya pili mtawalia tunatoa mchezaji bora. Mechi ya kwanza Che Malone Fondoh, mechi hii Fabrice Luamba Ngoma. Tutaendelea kutoa wachezaji bora kadri siku zinavyo mpaka mechi ya fainali insha Allah. Swali Rama?
Umesema Singida utakuwa umekoma. Masanza ametoka kusema dakika chache zilizopita wanatamani kukutana na nyinyi nusu finali ambao wanaamini itachezeka Pemba. Pemba Mungu arogwi anadai. Nimenukuu.
Kolo tumewaroga kwa minajili yake yeye. Tushamfunga mara tatu. Mara tatu. Ya kwanza Tanga, ya pili kwao, nyumbani kwao tukamgonga goli mbili pale. Wa! Leo hii mara tatu. Kwa nini asikubali Simba ni bora? Kwa nini asikubali kuzidiwa? Na nadhani Singida wenyewe kwenye nafsi yao wanaambiana kwamba Simba hatuiwezi, Simba ni moto wa kuotea mbali. Kwa hiyo mimi niseme tu ya kwamba Singida tutaendelea kumfunga kadri tunavyokutana naye. Atajitutumua, lakini tutamfunga tu. Maharage hata akae jikoni kwa muda mrefu kiasi gani, lakini yataliwa tu. Ndio Singida Fountain Gate. Hata afanyaje tutamfunga tu, kwa sababu sisi ni bora zaidi ya wao. Sisi tuna wachezaji bora zaidi ya wao. Tutamfunga tu yani Singida.
Yule Somba Onana anakuja yule ambaye ulikuwa unamzungumzia kipindi cha usajili wake.
Ya Willy Essomba Onana akafunga goli kali kweli kweli, alafu yameanza kunichanganya, sijui lipi goli bora, la Miquissone ama la Konde Boy, la Miquissone au la Onana. Ni mnasemaje? La Onana ama la Miquissone?
Yote bora.
Yote bora, yote bora, yote si yetu. Jose Luis Miquissone, nani Onana ndio yule mtu ambaye wanasimba niliwaambia ni mali kweli kweli. Tulishauriwa na gwiji wa soka barani Afrika. Kwanza tazama free kick zake na kuna mzungu mmoja nimeona anasema Onana hajatofautiana vitu vingi na Cristiano Ronaldo.
Tukumbushe yule gwiji kwanza, tumemsahau.
Amesema mzungu. Amesema mzungu na wazungu kuna vitu wafanye.
Na wao kasema wazungu hawadanganyi.
Wazungu sio wanafiki na wazungu sio waongo. Sijui umeelewa. Na kweli leo nimemwangalia ma free kick yake ukijumlisha na ile ya kushangilia kumwagika. Ronaldo mtupu. Ronaldo mtupu wake Mungu.
Onana mali.
Semaji, mmepiga Chamazi, mmepiga Zanzibar, imeongeza furaha kiasi gani kwa upande wako?
Onana mali. Simba Queens leo wamefanya unyama vibaya mno. Tumewagonga nyuma mwiko Princess goli tatu safi kabisa. Kusema kweli nimefurahi vibaya mno. Na kusema kweli Simba Queens ile ni bidhaa yetu adimu ndani ya taasisi ya Simba. Wametugongea wale watu na tulikuwa tunawahitaji ndani ya msimu huu mmoja. Simba Queens kashamfunga nyuma mwiko Princess mara mbili. Tumemgonga kwenye ngao ya jamii hajakoma, tumemgonga na leo kwenye mechi ya ligi goli tatu vizuri kabisa. Tumeshinda mechi tatu mfululizo. Sasa tunaangalia, na mimi nilisema wazi siku moja, nilisema pale Azam Complex kwamba sisi Yanga Princess sio mpinzani wetu kwenye soka la wanawake. Sisi mpinzani wetu halisi ni JKT Queens, kwa sababu huyo ana uwezo wa kuchukua ubingwa, anakwenda kushiriki CECAFA, anakwenda kushiriki CAF Champions League ya wanawake. Kwa hiyo hatuwezi kushindana na Yanga Princess ambao hawajui hata mashindano ya kushirikisha nchi mbili ya Tanzania na Kenya, hawajui. Huyo hawezi kuwa mpinzani wetu. Yanga Princess, Amani Queens, Ceasiaa Queens, kundi lao ni moja. Kwa hiyo ilikuwa ni muhimu mno kupata ushindi dhidi ya Yanga ili kuwakumbusha who we are. Huyu ni mtu ambaye tulikuwa tukimfunga 5 huko nyuma, 6, 7. Of course ameongeza kiwango kidogo kwenye timu yake, basi tatu zinamtosha. Kwa hiyo Simba Queens moto umewaka na malengo yetu ni yale yale, kuchukua ubingwa wa ligi ya wanawake. Msimu huu tunataka kurejesha furaha iliyokamilika ndani ya taasisi yetu, ubingwa ligi ya wanawake, ubingwa ligi ya wanaume.
Semaji, tumemuona Aubin Kramo akiwasili hapa Benjamin Mkapa tena jamani, hapa katika uwanja wa Amani akiwa na timu. Tunataka kufahamu, je, atatumika katika michuano hii ya Mapinduzi Cup?
Aubin Kramo, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kijana wetu amerudi baada ya safari ndefu ya matibabu. Na mnakumbuka alifanyiwa operation miezi miwili iliyopita na akatakiwa kukaa nje ya dimba kwa muda wa miezi miwili. Amerejea rasmi hii leo, ametua Tanzania, Dar es Salaam, moja kwa moja akaja visiwani Zanzibar kuja kuungana na kikosi. Madaktari wetu wa Simba watam examine, yani watamfanyia uchunguzi wa kidaktari, wa kitabibu ili kujiridhisha kwamba ameshapona kwa 100%. Na baada ya madaktari kujiridhisha, watatoa mapendekezo kwa benchi la ufundi. Watawaambia huyu bwana amepona, anaweza kutumika ama anahitaji muda kidogo kuendelea kuwa fit enough. Tukumbuke Aubin Kramo amefanyiwa operation kubwa, kwa hiyo hakuna haraka ya kumrejesha uwanjani. Ni lazima tujiridhisha kwamba amepona kwa asilimia zote. Atakaporejea uwanjani awe na utimamu wa kuitumikia Simba kwa asilimia zote. Kwa hiyo taarifa rasmi ya Aubin Kramo tutawajulisha very punde kuhusiana na maendeleo yake. Atashiriki Mapinduzi ama ataendelea kufanya mazoezi binafsi kwa ajili ya kurecover kwa 100%.
Semaji, wanasema wamepiga bara kule 5 na huku visiwani watapiga tena zaidi ya zile.
Nani?
Taarifa tumepata. Ali Kamwe alisema jana hiyo.
Nani?
Alisema kuna timu tumepiga bara tutaipiga na visiwani.
Tutakutana.
Sabah Salum Chacho ana taarabu yake moja, anasema kama mvuvi wa pweza tutakutana mwambani, tukutane mwambani.
Sawa, tukiangalia, hebu imba kidogo.
Au nikuimbie kidogo? Kama mvuvi wa pweza tutakutana mwambani, debe tupue.
Mbona sauti umeshusha kidogo?
Sasa kwenye kuimba hiyo sauti ya chini hiyo, debe tupue, wacha zako kelele, tin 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 tin.
Kwamba liache kuvuma.
Sabah Salum Chacho hiyo wewe. Kwa hiyo kama yeye ni mvuvi wa pweza kweli kweli, tutakutana mwambani.